Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tunashukuru Mungu kwa yote ambayo anazidi kututendea katika maisha yetu. Tunashukuru Mungu kwa ulinzi na kwa baraka. Nasema tuendelee kumtumainia Mungu, tuendelee kusali, tuzidi kuweka imani kwake Mwenyezi Mungu, na tutakutana na neema za Mungu, tutakutana na mazuri yake Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Mungu atusaidie, Mungu atulinde na Mungu atuongoze. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapata somo kutoka kitabu cha Kutoka sura ni ya 14, tutasoma mstari wa 10 hadi 18. Waisraeli walipotazama na kumwona Farao akija na jeshi lake dhidi yao, walishikwa na hofu kubwa. Wakamlilia Mwenyezi Mungu. Wakamwambia Mose, "Je, hakukukuwa na makaburi ya kutosha nchini Misri hata ukatuleta tufie huku jangwani? Ya nini umetufanya tutoke katika nchi ya Misri? Je, hatukukuambia mambo haya tulipokuwa bado Misri? Tulikuambia utuache tuendelee kuwatumikia Wamisri. Ingalikuwa afadhali kuwatumikia Wamisri kuliko kufia huku jangwani." Mose akawaambia Waisraeli, "Msiogope, kaeni imara. Leo mtaona jinsi Mwenyezi Mungu atakavyowaokoa. Maana hao Wamisri mnaowaona leo hamtawaona tena. Mwenyezi Mungu atawapigania. Nyinyi mnachotakiwa kufanya ni kutulia tu." Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, "Kwa nini mnanililia? Waambie Waisraeli waendelee mbele. Inua fimbo yako na kuinyosha juu ya bahari. Maji yatagawanyika na Waisraeli wataweza kuvuka katikati ya bahari mahali pakavu. Mimi nitawafanya Wamisri kuwa wakaidi na watawafuatia katikati ya bahari. Nami nitajipatia utukufu kutokana na kuangamizwa kwa Farao na jeshi lake, magari yake ya vita pamoja na wapanda farasi wake. Naam, nitatukuka kwa kumwangamiza Farao na jeshi lake pamoja na magari yake na wapanda farasi, nao Wamisri watajua kwamba mimi ndimi Mwenyezi Mungu." Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, "Kwa nini mnanililia? Waambie Waisraeli waendelee mbele." Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, "Kwa nini mnanililia? Waambie Waisraeli waendelee mbele." Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, "Kwa nini mnanililia? Waambie Waisraeli waendelee mbele." Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Mungu anashangaa, mbona mnamulilia? Anasema tuendelee mbele kwa sababu tayari yuko na ratiba ya ushindi, yuko na mpango wa ushindi juu ya maisha yetu. Anajua anaenda kufanya nini maisha yetu iendelee mbele vizuri. Yuko na ratiba mzuri juu ya maisha yetu mimi na wewe. Ndio maana anasema tuendelee mbele, usiache safari yako, endelea nayo. Miradi zako endelea nayo. Huduma yako endelea nayo. Hata kama kuna changamoto, hata kama kuna kitu kimeonekana mbele cha kukuzuia, hakiendi kukuzuia. Wewe endelea mbele. Amina. Endelea mbele. Na unapoendelea mbele, utaona jinsi Mungu atakavyokutetea. Unapoendelea mbele, utaona jinsi Mungu atakavyosimama na wewe. Unavyoendelea mbele, endelea mbele, utaona jinsi Mungu atakavyoondoa ile shida, ile changamoto ambayo iko mbele yako. Tumsifu Yesu Kristo. Endelea mbele. Mungu amesema tuendelee, anasema uendelee mbele. Kwa hivyo usikate tamaa, usifikirie kurudi nyuma, usifikirie kutoendelea na kusonga mbele. Wewe endelea mbele. Mungu anajua kila ambacho anaenda kukutendea. Wewe endelea mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Usibaki hapo ukilielia. Tayari program ambayo Mungu ameset ni program ya kukuletea ushindi, ni program ya kukuokoa wewe, ni program ambayo itakufikisha destiny yako. Ni program ambayo itakufikisha kwenye destiny yako, kule ambako inatakana ufike. Hakuna kujitoa kwenye safari, hakuna kukata tamaa, hakuna kurudi nyuma. Tumsifu Yesu Kristo. Endelea mbele. Zile changamoto ambazo zinaonekana kule mbele, Mungu mwenyewe anajua jinsi atakavyoziondoa. Mungu mwenyewe anajua jinsi atakavyoziondoa. Kwa hivyo wewe endelea mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Endelea mbele. Endelea mbele. Usifikirie kurudi nyuma hata kidogo. Usifikirie kuacha. Kama unafanya huduma, unafanya kazi, unafanya biashara, unafanya nini, huduma ya uponyaji, chochote ambacho unafanya, endeleza. Hakuna atakaye kuzuia, kwa sababu tayari hata wakiinuka, kuna vile Mungu mwenyewe atawaondoa mbele zako. Mungu mwenyewe anajua jinsi atakavyowaondoa mbele zako. Kwa hivyo hakuna cha kukata tamaa. Ni kuendelea mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye somo letu la leo tunaona jinsi Mungu alivyowaokoa Waisraeli kutoka utumwani, kule ambako walikuwa wametesekea kwa muda mrefu, kule ambako walikuwa wameumia kwa muda mrefu. Mungu aliwatoa utumwani. Na wakiwa kwenye safari walifika kwenye bahari ya Shamu, na nyuma yao Farao na timu yake walikuwa wanawafuatilia. Farao wanawafuatilia wawamalize, kwa sababu wamesema kumbe tumeachilia watu ambao walikuwa wanatufanyia kazi.
Tumeachilia watu ambao walikuwa wanatutumikia, ambao walikuwa wanatuzalishia bure, tuwarudishe. Tumsifu Yesu Kristo. Wanataka kung'ang'ana wawarudishe. Mungu anaenda kutupigania. Mungu anaenda kututetea. Mungu anaenda kutupea amani. Tuweke imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tuweke matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni kuweka imani, ni kuweka matumaini kwake Mwenyezi Mungu. Sasa mbele kuna shida, nyuma kuna shida, lakini Mungu ako na mpango. Waisraeli wakaanza kulalamika na kumnung'unikia Mwenyezi Mungu. Unataka tukufie hapa? Tusaidie, tutetee. Wali complain. Mara nyingi tunapokuwa kwenye shida tunalalamika, hata wakati mwingine tunaanza kufikiria kwamba Mungu ametuacha. Tunaanza kufikiria kwamba Mungu ametusahau. La, Mungu hajatusahau, Mungu hajatuacha. Hiyo bahari atatengeneza njia hapo. Hao wa Misri wanaotufuatilia, Mungu atawamaliza mwenyewe. Hata Waisraeli walisema ingalikuwa afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufia huku jangwani. Hakuna cha afadhali. Sisi lazima tuendelee, kwa sababu Mungu ambaye ametutoa Misri hakuwa anatutoa tukuje tukufia hapa. Lazima tufike nchi ya ahadi. Tumsifu Yesu Kristo. Lazima tufike nchi ya ahadi. Mose akawaambia Waisraeli, msiogope, kaeni imara. Leo mtaona jinsi Mwenyezi Mungu atakavyowaokoa. Tusiogope, kwa sababu hii vita au hii safari ilianzishwa na Mungu, na Mungu hashindwi, lazima tutashinda. Na Mungu anasema tukae imara. Kaa imara, tukae imara. Mungu anasema tukae imara. Kukaa imara ni kufanya nini? Kukaa imara ni kushika maisha ya sala, maisha ya sakramenti, maisha ya kuja kwenye misa, kwenda kwenye adoration, kusoma neno lake Mwenyezi Mungu, kuiga mifano mizuri ya watakatifu, kumtumainia Mungu, kuziishi yale ambayo kuishi Biblia. Biblia inaposema tusameheane, tunasameheana. Tupendane, tunapendana. Biblia inaposema tufanye hivi, tunafanya. Tuwe wakarimu, tunakuwa wakarimu. Tusaidie kanisa, tunasaidia kanisa. Tuishi Biblia. Tuache kuzunguka na kuzurura kwa waganga, kwa wachawi huku nje. Hii haitatusaidia.
Hiyo haitatusaidia hata kidogo. Tuishi vizuri tukimtumainia nani? Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuishi vizuri tukimtumainia Mwenyezi Mungu. Tuache kutangatanga kwa waganga, wachawi, sijui watu wa kufanya nini, sijui kuleta nini nyumbani. Hizo vitu zote zinatuharibia. Hizo vitu zote zinatuharibia. Zinatuharibia. Mungu amesema tusiogope. Mungu akisema tusiogope, anajua atafanya nini. Mungu akisema tusiogope, anajua ni nini ametuwekea kwenye store. Ndio maana amesema mimi na wewe tusiogope. Na amesema hawa Wamisri utakaoona, aina yote ya Wamisri ambao unawaona, watu ambao wanafuatilia maisha, hautawaona tena. Wale ambao mnawaona saa hizi leo hamtawaona tena. Kwa sababu gani? Mungu mwenyewe anaenda kupambana na wao. Mungu mwenyewe anaenda kushughulika na wao. Kwa hivyo hamtawaona tena, wasiwe issue kwako. Usianze kusema oh, itakuwaje, hawa watu wananifuatilia, hawa waganga wachawi wananifuatilia, wasijui wananipangia njama nini na nini. Wacha wapange. Wacha wapange, lakini Mungu anaenda kuwaondoa leo. Kumbuka, mimi na wewe tu taifa teule. Tu taifa teule lake Mwenyezi Mungu. Taifa teule halichezewi. Taifa teule halichezewi. Taifa teule halichezewi. Lazima linapata divine protection. Linapata ulinzi wake Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atawapigania. Neno la Mungu linasema Mungu ndiye anaenda kufanya nini? Kutupigania mimi na wewe. Kwa hivyo wapange mambo yao, lakini sisi tukae imara tukijua tunaenda kupiganiwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Tunaenda kupiganiwa na Mwenyezi Mungu.
Usicheze na watu ambao wanapiganiwa na Mungu. Usicheze na watu ambao wanapiganiwa na Mwenyezi Mungu. Atahakikisha wamepata kile ambacho wanahitaji. Usicheze na watu wanaopiganiwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Mungu na akatutetee, Mungu na akatupigania katika maisha. Mwenyezi Mungu atawapigania nyinyi. Mnachotakiwa kufanya ni kutulia tu. Tulia, kutulia ni kukaa na kumwamini Mungu. Ni kukaa na kumngojea Mungu. Mungu amesema nitulie, anajua atakachofanya. Mungu amesema nitulie, mwenyewe anajua atafanya nini katika hii shida yangu. Jamani, tujifunze kutulia. Acha kuhangaika na kufukuzana na ulimwengu, acha kuhangaika na kufuatana na vitu ambavyo sio zake Mungu, zake Mwenyezi Mungu. Acha kuhangaika na mambo ambayo sio ya kimungu, ukijaribu kutafuta majibu ya shida zako. We tulia. Mungu amesema usiogope, atakupigania. Wewe simama imara, au maadui zako mwenyewe atawaondoa. We tulia tu. Wewe tulia tu. Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, kwa nini mnanililia? Waambie Waisraeli waendelee mbele. Ndio mambo ambayo nakuambia saa hizi, endelea mbele. Usichoke, usikate tamaa, usifikirie kuacha. Endelea mbele, usifikirie kuacha. Endelea mbele na Mungu atakutendea. Endelea mbele na Mungu atakubariki. Endelea mbele na Mungu mwenyewe anajua hata zile changamoto unaona ziko mbele, mwenyewe anajua vile atazihandle, vile ataziondoa. Wewe ni kusonga tu mbele. Kwa hivyo nisipate tumekwama kusonga mbele kwa sababu oh, Father, sijui itakuwaje. Hakuna cha itakuwaje. Mungu mwenyewe anajua vile itakuwa na vile anaenda kukutendea na kupigania kwa hali kubwa. Tumsifu Yesu Kristo. Akamwambia, inua fimbo yako na kuinyosha juu ya bahari, maji yatagawanyika na Waisraeli wataweza kuvuka katikati ya bahari mahali pakavu. Fimbo kwenye mikono ya Musa itatumika kugawa bahari ili Waisraeli wapite. Yaani ile ambayo ilikuwa ni shida, Mungu anaenda kuigawa. The grace to divide. Mungu mwenyewe anaenda kuigawa na Waisraeli wataweza kupita hapo. Angalia, walikuwa wanasema ni shida, tutapitaje? Lakini sasa Mungu ako na solution tayari. Ndio maana amesema wewe endelea mbele. Ndio maana Mungu amesema wewe endelea mbele. Usianze kukaa hapa kuhofu, kulialia, ukisema itakuwaje, nitaendaje. Wewe endelea mbele kwa sababu Mungu ako na solution juu yako. Mungu anaenda kufungua maisha yako. Mungu anaenda kukuweka vizuri. Njia inaenda kutengenezwa kwenye bahari.
Hiyo shida yako ambayo iko mbele yako, Mungu atatengeneza way out. Atatengeneza way out. Utaweza kupita. Mimi nitawafanya Wamisri kuwa wakaidi, nao watawafuatia katikati ya bahari, nami nitajipatia utukufu kutokana na kuangamizwa kwa Farao na jeshi lake, magari yake ya vita pamoja na wapanda farasi wake. Yaani tayari Mungu anajua wao wa Misri, anajua atawafanya namna gani, atawaangamizia wapi? Baharini. Atawaangamizia hapo. Naam, nitatukuka kwa kumwangamiza Farao na jeshi lake pamoja na magari yake na wapanda farasi, nao Wamisri watajua kwamba mimi ndimi Mwenyezi Mungu. Watajua Mungu ndiye nani? Mwenyezi Mungu. Mungu atawaangamizia wapi? Baharini. Tumsifu Yesu Kristo. Kweli Mose alifanya hivyo na maji yakagawanyika, Waisraeli wakapita katikati ya maji, na Wamisri waliendelea kuwafuatilia. Hawakujua hiyo njia katikati ya maji ilitengenezewa wakina nani? Waisraeli peke yao. Hawakujua hiyo njia ilitengenezewa Waisraeli peke yao. Walipowafuatilia, walipoendelea kuwafuatilia, Mungu aliwaambia nini? Ukisoma mstari wa 26, kisha Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, nyosha mkono wako juu ya bahari ili maji yarudi na kuwafunika Wamisri pamoja na magari yao na wapanda farasi wao. Basi Mose akaunyosha mkono wake juu ya bahari, na kulipopambazuka bahari ikarudia hali yake ilivyokuwa. Wamisri wakajaribu kuyakimbia maji, lakini Mwenyezi Mungu akawasukumizia baharini. Maji yakayafunika magari pamoja na wapanda farasi. Jeshi lote la Farao lililokuwa limewafuatia Waisraeli likafa baharini. Hakunusurika Misri hata mmoja. Lakini Waisraeli walipita katikati ya bahari mahali pakavu, kuta za maji zikiwa zimesimama upande wao wa kulia na wa kushoto. Yaani maji iliwatii Waisraeli. Kwa hivyo tusiogope, sisi tuendelee mbele. Mungu ako na ratiba mzuri juu ya maisha ya kila mmoja wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwa baraka ambazo unazidi kutujalia katika maisha yetu. Nakushukuru hata kwa huu mwezi wa 11 ambao tumeanza. Naomba ukatutumia Roho yako Mtakatifu. Unapotutoa Misri, tuendelee mbele. Tusifikirie kurudi nyuma. Tusiwaze hata mara moja kurudi nyuma hata kidogo. Tuzidi kusonga mbele. Tuzidi kusonga mbele. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kufanya kazi. Wamisri ambao wanatufuatilia kwa njia moja nyingine, wanataka kuturudisha kwenye utumwa. Mungu mwenyewe kapambane nao. Pambana nao na pambana nao kabisa. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kufanya kazi. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kutuongoza. Mungu tutetee na utupiganie katika maisha. Tunaomba the grace ya kutokata tamaa katika maisha, ili tuendelee tu mbele na maisha, tuendelee kusonga mbele vizuri. Mungu tutetee na utupiganie katika maisha yetu, Na pia tujalie mahitaji yetu ya kimwili na kiroho kwenye safari yetu ya kutoka utumwani. Tusikate tamaa. Mahitaji ya familia zetu, watoto wetu, kazi yetu, huduma na chochote ambacho tunaomba kutoka Mungu, Mungu katujalie. Moto wa Roho Mtakatifu ukafanya kazi. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea tu kutuombea, tuombee na tuombee kabisa katika maisha yetu. Damu Takatifu Yesu Kristo ikafanya kazi. Na Mama Bikira Maria, nawe pia zidi kutuombea kwa mwanao Yesu Kristo, ili tusikate tamaa, bali tuzidi kuendelea mbele na hii safari. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio, Mungu azidi kuwalinda. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.